Kwingineko, mtazamaji, zaidi ya abiria 100 walinusurika kifo kupitia tundu la sindano baada ya mabasi mawili ya kampuni moja kupendukia karibu na chuo kikuu cha Kenyatta, barabara kuu ya Thika. Ajali hiyo ilitokea baada ya kudaiwa madereva wake walikuwa wakishindana. Mwanahabari Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Dereva huyu na mwenzake wote wa mabasi ya kampuni ya Kenya Mpya wanaripotiwa kufukuzana tangu Nairobi jijini wakielekea mjini Thika. Kasi yao nusura iangamize roho za watu 100.
Ilikuwa speed, ni kama walikuwa na rush, sijui walikuwa na rush kwenda wapi. Walikuwa wanakimbizana actually. Juu mimi sikuwa na story actually, nilikuwa na my earphones on, nilikuwa nasikiza ngoma tu pole pole, lakini hivyo ndivyo imekuwa.
Ajali hii imetokea siku moja tu baada ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA Francis Meja kuongoza msako wa ghafla wa vidhibiti mwendo gushi pamoja na vile vilivyochokorwa na kuharibiwa katika barabara kuu ya Thika. Barabara ya Thika Nairobi imetajwa miongoni mwa maeneo hatari kwa ajali za barabarani, lakini onyo na tahadhari ya NTSA inaonekana kuangukia sikio la kufa.
Hii ikipita hii ingine bado inaachwa nyuma. Inakuja inapita ile ingine, ingine inarudi nyuma. Finally mimi hata sijajua vile kumeenda. Mimi nimejikuta tu chini na mtoto wangu nimemshika hivi.
Ningeomba sana sisi madereva kwamba wakati tunaposafiri tuache mambo ya mbio.
Mabasi ya Kenya Mpya yameshutumiwa kwa kuendeshwa kwa kasi mno licha ya wakazi wa mji wa Thika kuyaenzi mno kuliko magari mengine, labda kwa sababu ya kutoza nauli ya chini ya shilingi 50 tofauti na magari mengine yatozayo 120. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya Ruiru ya wilaya wakatibiwa na kuruhusiwa kwenda makwao, wote wakimshukuru Maulana kwa kuwaepusha maafa saa chache tu kabla ya mkesha wa Krismasi. Lofty Matambo, KTN News, Nairobi.